Wanaishi ni kama Litiema mwenyewe akaenda shule driving school akamaliza, yeye ndiye alikuwa anapeleka watoto wangu shuleni sasa na gari, unaelewa?
Mhm.
Familia yangu ni naweza safiri nikawawacha wawili wao. Mke wangu anawapenda, unaelewa?
Mm.
Hadi tunashangaa ni shetani yupi huyu ambaye aliwaingia dakika ya mwisho. Sasa hivi sasa ni wakimbizi tu, wako tu njiani, sasa ni kukimbia na wamechukua pesa, sasa ni kubadilishia watoto shule, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama wanakusikiliza sasa hivi unawaambiaje? Je, wakijitokeza wakaomba radhi itakuwaje?
Mm.
Ali, wewe mwenyewe unanijua mimi, ningependa tu hata wakuje tu,
Mhm.
unaelewa?
Naam.
Mm.
Isipokuwa ile uaminifu utakuwa umetoka
Yeah.
na ile jinsi nilivyokuwa nimewachukua itakuwa imetoka, lakini ningependa niwatolee hiyo uzito wa mbio ambao sasa wako nayo na kujificha.
Mhm.
Unajua, unapojificha, unapokuwa mbioni, hauwezi fanya chochote maishani, kwa sababu kila wakati unaangalia kando huku na huku.
True.
Ukimwona polisi hata mwenye hujui kama mwenye hata jui kama wewe ni mwizi, tayari wewe unatoka tu mbio siku zote maisha yake.
Hizi unatoka
Mimi ningependa niwapunguzie hiyo uzito wa mbio,
Mm. Mhm.
wajitokeze tu waseme, ndio hii, sisi tuko hapa, pesa ndio hizi tuliiba, tumenunua mattress, tumechukua radio, nimechukua hivi na hivi. Mambo madogo tu, waendelee na maisha yao.
Mhm.
Ujumbe wameupata. Na mheshimiwa mbunge mtarajiwa Lang'ata, umenishangaza sana kwamba milioni 17 unasema ni pesa kidogo tu walizochukua.
Mbona unasema 17? Unaipunguza kwa nini?
Oh, ilikuwa mo. Pole bana.
Lakini hauwezi nipate na maswali yako ya kijinga wewe.
Ushamuona?
Namuonea mbali sana Ali wewe. Gathoni.
Yeah.
Ali amekwambia sisi tumeishi naye kwenye apartment moja Kasarani.
Walai, Kasarani polisi bwana.
Aki.
Kasarani police.
Bwana.
Nikiwa third floor U19 ako U21.
Ulinipa tabu, nilikuwa silali, shangwe tu kwenye room yako.
Nawe toka hapo, wacha nilale, utaharibu. Utamsalimia shemegi.
Sawa, haina neno.
Kana Gathoni hapo nawe.